President la Bunge la Wananchi Nakuru County. Nataka kuongea kwanza, nitaanza kuongea na hii mtu naitwa Orengo. Orengo, wewe ni mzee sana, inastahili wewe sio vijana wakusanye, wewe ndiye inastahili usanye vijana, uwaambie hawa maelekeo vile nchi inaenda, lakini wewe ndio vijana wanakusanya, ati saa hii unaanza kusema ati wewe unajua mali Kenya iko, ni wewe umetufanyia nini? Hii mwaka yote umekimbia tu na firimbi, umefanya nini? Hebu tuonyeshe hata mtu mmoja umeandika kazi. Wewe umekuwa minister, umekuwa nini, utuambie ni nini umefanya. Wacha kupoteza watu ati wewe nini pande hii. Mambo ya Sifuna ni kama moto ya gazeti. Gazeti inaungua brrr, imeisha. Na hivi karibuni mtaona tu. Hiyo ni moto, Sifuna ni moto ya gazeti. Kama yeye ni ndume, hata angekuwa anasumbuana na Oburu, angekuwa ameondoka na ameanza chama yake na tuone ni nani atafuata yeye. Lakini sasa amekuamlia kama kupe na kitu hawezi pata, ati tumeita mkutano Kakamega. Iko tear gas huko, hiyo ni lazima.
Mkutano itafanyika.
Hata Yesu Kristo wakati alikuja hapa Kenya, alikuja hapa, Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani, kuna wale walikuwa mpinganizi na walimpiga kiboko.
Liwe liwalo, liwe liwalo. Hata alipigwa na saa hii anatawala.
Yeah. Na sasa Sifuna tutaweka tear gas na hata bunduki leo lazima itatembea kidogo.
Kuna shida?
Hakuna kitu hawezi tembea pale. Jana uliona kionjo tu kidogo. Na Kindiki vile uliongea jana, hiyo kiti inaenda. Hiyo vile uliongea, hiyo inaenda. Hata we umekaa hapo sana, hata we hukuchaguliwa hapo. Hiyo kiti sasa inaenda. So mimi ninataka kumwambia Sifuna ni advice safi sana. We fanya hivi. Unaweza kuwa mwerevu lakini we ni mjinga. Oburu alichaguliwa na nini delegates ya chama. Na wewe ndio secretary general. Wewe ungenyamaza na uunde vitu zako chini hapa because wewe ndio utapanga delegates. Na muende pale badala ya kupiga kelele tarehe 26 na hiyo watu watoe. Lakini wewe umeanza kupiga kelele because umekuwa na uoga. Wachana na maneno ya ODM. Wewe ulianza kusumbua hata Raila akiwa hai. Mulikuwa na wa Muchomba, mulikuwa na Babu, mulikuwa na unda One Kenya Alliance. Mbona hukuenda huko? Unda hiyo chama uende huko naye. Ukae naye. In fact mimi nimekuwa serikali, hata Raila amenipata katika hiyo government. Mimi nilitangulia Raila kuingia na akatufuata. So sisi kama serikali maneno ni two term. In fact nikiongea mambo ya Rais Ruto, unafanya kazi sana. Si hata nyinyi mnaona watu wa China wanapanga hapa, inafanya kazi.
Kazi gani bwana?
Amuoni?
Gani?
Amuoni?
Iko wapi yenye hatuoni hapa?
Manyumba inajengwa kila mahali, affordable house. Mabarabara inajengwa. Nyinyi hamuoni?
Hakuna,
Iko wapi?
Unataka Ruto alete barabara mpaka kwa mlango yenyu ndio mjue Ruto anafanya kazi.
hakuna barabara Ruto anajenga.
Ama kuja afanye kazi kwa kwenyu kwa nyumba ndio ujue rais anafanya kazi. Rais Ruto, hii kitu tulitengeneza ni mbili. Unaenda two term, hii watu wapende wasipopenda. Hiyo ni two term bila wasiwasi. Hata sina wasiwasi. Nitaanza kuorganize bunge lote yote ya Nakuru County. Hivi karibuni tutakuwa hapa. Bunge yote ya Nakuru County watakuwa hapa. Na tutaanza kampeni ya Rais Ruto.
One term.
Two term.
One time.
One term.
Na hata ikienda vizuri tutakuongeza ya tatu because
One time.
One term. Hata hii ikienda bai itaenda three quarter. Three quarter.
ninaona hii watu hakuna mali wanaenda.
Three quarter. Three quarter.
President bwana.
Ati Sifuna, ati Babu Owino. In fact, Babu is a confused element. A confused element like Babu. Mara anataka kingpin ya Luo, mara anataka governor ya Nairobi, mara anataka party leader. Ni nini Babu, ni nini Babu anataka?
One term.
So, kura ni two term. Na nikirudi hapo, yes.
Tunakusubiri.
Na vijana chukueni kura, Tunaingiza Ruto saa 2 asubuhi, ndio hiyo. Na wale hawana kura tutajaribu kuwawekea mupate kura, mupate kura ndio tuweke Ruto aingie mapema sana. In fact siku ile aliingia saa 10 na saa 2, mwaka hii ni saa 12, mapema sana. Na ukishapiga kura enda nyumbani ungoje matokeo, na ile kitu itatangazwa, kubaliana naye, usipige kelele.
Na nyinyi hata mkubali.
Hey, hata sisi tutakubali because sisi tunajua tutawashinda mapema sana, mapema.
Hata nyinyi mkubali kama ni one term.
Mheshimiwa Ruto, tengeneza hii vijana ya hapa, ile kitu wanalia hii barabara saa ile wanatengenezwa, uandike hawa kazi. Hiyo tu ndio ninaona hiyo kazi. Saa ile hii watu wa China wanaanza kuunda hizi vitu, hii vijana wapewe kazi. Sifuna saa hii wanapiga kelele, ukiuliza hawa chama yenyu ni gani? Ati ni hawa ni watu wa UDA.
Mwananchi.
Na Sifuna unajua ameenda huko mlima. Babu ni mlima, Orengo ni mlima, wanaenda kwa simeji yao,
Hao ni wana Kenya.
Na hiyo mlima ndio Ruto anaenda.
hatuwezi enda huko.
Hao ni wana Kenya, Mr. President.
So mimi
Hiyo mlima ndio Ruto anategemea.
Ukabila, Mr. President, hiyo ni wana Kenya.
sisi tunasema, mimi ninaomba leo kaka cha lady yetu Gladys Wanga, shikilia chama. Party leader yetu, youth leader Oburu Odinga, shikilia chama. Oburu hajazeeka, hata amezeeka wapi? Hata wengine hapa ni Oburu ni mdogo kuliko hawa.
Mr. President.
So tunaomba Sifuna na Babu na Orengo, hiyo ni kama moto ya gazeti. Hivi karibuni utasikia wamewaka na imeisha. Wanalinda Kenya gani na wana akili? Na niliambia Aaron Cheruiyot, anza mapema hii Sifuna napiga kelele, hii makomiti yako parliament atolewe yote. Wewe ndio kinara, atolewe yote aende huko. Mtu mwingine anadanganya watu ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anadanganya watu na ile pesa anasaidia na pale inatoka kwa government.
Kazi, huyo amefanya kazi.
Inatoka kwa government, inatoka kwa NGO.
Kwani Ndindi Nyoro ndiye anapewa pesa ya government peke yake, hao wengine hawapewi?
Unaona? Wanapata pesa kukulizwa.
Arama anapewa pesa na government. Iko shule hapa ilipi school fees.
Mimi ninasema hii watu wanapiga kelele mambo ya one term, mambo ya Sifuna.
One term.
Hata sisi hapa tuko gangari youth leader hata hivi in fact next week, yes, that is good, three term.
One term.
Ruto in fact tukiingia two term tunaenda kubadilisha katiba, president anaenda three term kwa sababu Ruto atakuwa amebaki na mpangilio ingine ya kufanya. Tutaweka mwaka tatu mara tatu ndio Ruto aende three term, ndio kazi ifanyike, kwa sababu hii watu yote ni nani mnataka kupea Gachagua ama nini?
Wewe uko na Ruto, wewe uko na Ruto, sisi tuko na wetu.
Nini? Hata hakuna mahali mtaenda two term.
Wewe Ruto, sisi tuko na candidate wetu.
Sisi kama watu wa Nakuru na niko kwa ODM, watu wote ni watu wa Oburu Odinga.
Wewe kama mtu wa Nakuru, sio sisi.
Yes, yes.
Nakuru one
Two term. Hiyo ni kitu hata mulie mucheze, sisi hapa ni two term.
One term.
Hata.